Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu bandugu na wengine na wengine, vipi hali zenu? Habari zenu pia kwa ujumla. Aya, basi kuna watu ambao wananitafuta au wanamtafuta Tabibu Muombe, wanamtafuta sehemu kwa swala la kuuliza maswali na sio kuyafanyia mambo kazi. Inakuwa kama tunatupa hivi vitu tunavyowafundisha, lakini tungalikuwa kila mtu anafanyia kazi anachofundishwa, leo hii tungekuwa mbali. Kwa hiyo kwa ufupi, ni watu waache madharau, watu waache madharau. Basi mimi siku ya leo nimekuja kuwaletea samaka yangu, au tumekuja kuwaletea sadaka hii ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivi vitu vinavyotufundisha sio kwamba ni akili zetu peke yake, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana tunaweza kufanya au kuamuru. Nafikiri tunaelewana. Basi mimi moja kwa moja niende katika swala letu. Kwa hiyo pointi yangu kubwa ni kwa wale watu wanaendelea kuomba mvuto. Kila siku nawafundisheni mivuto, lakini hamuifanyii kazi. Japo kuna wengine kweli wanafanyia kazi, wanakuja kunijibu pembeni, au wanakuja kutujibu pembeni bila kucomment, basi hilo lina tatizo. Hebu endeleeni kusubscribe hili channel letu. Niliwaomba nikawaambia hii channel angalau hebu muisukume, ikiwa angalau na watu au subscribers 10,000, nitaanza kuwapa majambo mazuri zaidi ya niliyowapa. Japo ninyi mnaona nilichowapa au kuwafunza ni kikubwa, lakini kwangu mimi bado hakuna siri yoyote nilowapa, hakuna siri yoyote ambayo tumeshawapa. Kwa hiyo leo naomba tuandae mvuto kabla ya kuanza somo letu. Hebu endelea kulike, wacheni uchoyo, angusheni like, wakini comment, na hao pia wanao comment upuuzi waachwe na ujinga wao. Sawa sawa, kila mtu ana akili yake, huwezi kumlazimisha mtu kwamba hichi ninachokisema mimi kinawezekana. Haiwezekani. Haya, kama umesha like, umesha subscribe, usije ukasahau kucomment baadaye. Na kuna wengine ambao wana subscribe, kuna kitu ambacho tumejifunza. Embu ukisubscribe hii channel, hakikisha hiyo alama ya kengele ukishaigusa mara ya kwanza, utaigusa tena mara ya pili. Ukigusa mara ya pili, itakuletea option nne, yani maneno kadhaa. Yani utaanza moja, mbili, tatu, kishagusa mara ya kwanza na ya pili. Wewe utachagua lile neno limeandikwa all. Fanya namna hiyo. Hebu hakikisha umesubscribe mara ya kwanza, umegusa hiyo alama ya kengele, alafu gusa tena mara ya pili hicho kikengele. Ukishagusa kitakuletea vitu vya kuchagua hapo chini, itakuonyesha vitu vya kuchagua. Kwa hiyo utakachogusa wewe ni lile neno la juu kabisa limeandikwa all. Kwa nini ubonyeze hilo neno? Ukishalibonyeza hilo neno, ina maana kila tunapoweka somo au tunapofundisha kitu chetu katika familia yetu hii ya huku YouTube, basi unajuzwa, unapata notification. Mimi nikupeleka moja kwa moja kwenye mvuto wetu wa leo. Ngoja nikimbie haraka tu thermo, tusikilizane. Huu ni mvuto mwingine, mivuto nimeshawahi kuifundisha sana, hata huu wenyewe nimeshawafundisha, lakini nadhani kuna watu wageni katika YouTube channel hii ambao ndo wamekuja kuwa Wanafanyia vitu mazoezi kuliko wale wenyeji kwa asilimia kubwa. Haya, leo unachukua hizi dawa ambazo nitakutajia, kisha unaweka kwenye chupa nyeupe. Tafuta chupa yote nyeupe. Unaweka kwenye chupa nyeupe, tusikizane vizuri. Unaweka kwenye chupa nyeupe iwe sawa, alafu utaifunga hiyo chupa baada ya kuweka hizo dawa ambazo nakwenda kukutajia. Dawa zenyewe ni mchekea. Tafuta dawa inayoitwa mchekea. Dawa nyingine, tafuta dawa inaitwa mvuto. Kisha dawa nyingine, tafuta dawa ambayo inaitwa kalilila. Nafikiri unanisikia vizuri. Napenda wote tufikie malengo. Dawa inayotoka Lilia. Bana hiyo kalilia, basi unakwenda na chupa hiyo, unakwenda moja kwa moja unaizika au unaifukia katika geti la kuingia sokoni. Wakati unaweka hiyo chupa, basi tia manuizi yako kwamba kadri au wateja wanavyoendelea kuingia katika soko hili hawana idadi, na mimi wateja wakaingia mno kwenye kazi yangu. Kisha utaiacha hapo sawa sawa. Hilo bomu ninawaka ni kama mmewahi kuisikia, na msione watu wanafanya biashara wanakuwa na wateja, ninyi mnazubaa sana. Baada ya kuizika katika geti la kuingia sokoni, wamanuizia kwewe kuta wateja katika biashara yako, basi unaiacha hiyo chupa siku 3. Kisha siku ya 4 unakwenda kuitoa tena kwa manuizi. Manuizi yenyewe ina maana utakachokisema, utasema na kuchukua wewe chupa, wamekuruka watu wengi pasina idadi, wamekuruka wanawake kwa wanaume, na mimi nataka marika yote, jinsia zote zikapange foleni kwenye biashara yangu. Tunaelewana vizuri? Kwa unayetaka bomu hili nitakuandalia. Watu wanajua shughuli za kukutwa sokoni. Kama una leseni, hata leseni yenyewe haikuruhusu kufanya vitu kama hivyo. Ni vile serikali inakuwa inatutazama tu, kwa sababu serikali haitambui, ila watu wanatambua hivi vitu. Tutofautishe kati ya serikali na watu. Serikali yetu sisi haitambui hivi vitu, ila watu wanatambua. Kwa hiyo kuna namna ya kujitetea. Ukikutwa ukiwa unafanya jambo hili, utawekwa katika mkumbo wa washirikina. Kwa hiyo lisikutatize, hii ndio nchi yetu au kwa ujumla. Lazima utaisiwa ibaya. Umeshika lichupa lako, unalizika katika soko, huwezi kutoa maelekezo au maelezo kwamba natengeneza mvuto wa kwenye biashara yangu. Watu hawatakuelewa, watakuchukulia na wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Hivyo hivyo tunavyoishi. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kitu, shika kiasi chako mkononi, kwa sababu unaona ugumu wake. Mimi hili jambo naweza nikakuandalia mpaka kwa 300,000. Kwa sababu gani? Lazima ukikutana na watu bana, unawaelewesha kiundugu. Lazima kuna watu utaachia soda, bwana, sijaja kumuua mtu hapa, niacheni nifanye shughuli kwa ajili ya kusaidia wengine. Lazima kuna vitu vya kununua, chupa ya kuandaa, kuna muda wangu. Fikiria kwenda tu kuchimba shimo izikwe, nategemea nini misi kwenda kuitua katika Yeshua. Sawa, basi tumemaliza zoezi letu. Wakati unaichukua utanuia nilichokufundisha, utairudisha nyumbani na uitie asali ndani yake, kisha unakwenda tena kuizika malaloni, si tuita malaloni, unakwenda kuizika makaburini, unaiacha tena siku ya 3.
Kisha utakwenda kuichukua siku ya nne. Sawa. Sasa hapa unakwenda kukoroga dawa zako vizuri, uwe unachoma kidogo kwa manuizi ya kuita wateja. Hiyo chupa tundika kwenye biashara yako, utaona maajabu makubwa ambayo hujawahi kuyaona. Hii ni siri nyingine tunawapa. Ninyi mnaendelea kudharau na kukomenti uchafu wenu, mimi sitawajibu, mtajibiwa na watu ambao wanaelewa nini anakisema. Mimi sihitaji kujibu mtoto wa mtu au kujibizana na wanaotumwa. Mti mzuri kwa mapambo, shatu wa matunda, lazima kuna majinga anataka kula tu, yanataka kuangua tu, na bila kujua kwamba mti huu umedharamiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi naomba leo niishi hapa ili nikukumbushe kila membo naendelea kuchambua watu. Fuatilieni somo ambalo lahusu chama, kisha fuata utaratibu, uje tuchunguze kama linawezekana ama linawezekana. Basi kafanya ushirikiano na kubuni mbinu za kufanikiwa kimaisha. Mimi nafundisha kila kitu kwenye ulimwengu, lakini sitowahi kuwapa siri za kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu atakwazika au tutaikosea, tutavuka mipaka ya kazi yetu. Sitafundisha mambo mengine na kitu. Haya nawapa nyie, fanyeni yawasaidia. Ukifika malaloni kule, kumbuka kubisha hodi mara tatu, hodi wakurumbwa, hodi wazee, hodi wazee. Nimekuja hapa na shida, ebu huu mvuto nataka ukaniitie watu mpaka nataka ukavute watu mpaka nishindwe kuwahudumia, yani nizidiwe kabisa na wateja. Hivi itakuwa vizuri, utafanya usichokwe na wateja au wateja wasikuone una madharau. Nawakumbusha, baada ya kupata wateja, msilewe madaraka, msiwe na dharau. Mimi nimemaliza. Subscribe, hebu nitawaletea somo lingine. Usikose somo linalofuata.